Ujana wako, bali uwe kielelezo kwa mwenendo, ni kwa mwenendo mzuri na kwa nini na kwa usafi. Ume nini? Umeambiwa uwe kielelezo, sio kwa nini? Sio kwa mapambo. Umeambiwa uwe kielelezo kwa usafi. Usafi ni kufua nguo, ni kuoga, huo ni usafi. Lakini ukichukua makeup ukaweka tayari hapo, huo sio usafi. Huo ni nini? Hayo ni mapambo. Ukichukua wanja ukaweka, huo sio usafi. Hayo ni nini? Hayo ni mapambo. Hayo ni mapambo. Ndugu yangu, wazazi wetu walituzaa, lakini washamaliza kazi yao. Wewe kazi yako ni kuokoa roho yako. Hiyo ndio kazi yako, kuokoa roho yako. Pambana kwa roho yako, tupa kila kitu chote mbali. Wana wa Israeli walitupa vitu vyote mbali ili kwa Mungu aende pamoja nao. Kwa hiyo na wewe Mungu amedhamiria kukuokoa. Kama upo kwa neno hili, kama upo kwa neno hili, sasa imekugusa. Sema hakika kweli kweli mtumishi wa Mungu, yani hata ambayo umeyasema ni yani kama vile ulikuwa unasema unanisema mimi. Sio mimi nasema wewe, ni Mungu anasema na wewe kwamba sasa ise kama upo na sasa unatamani sasa ise umegundua kwamba nimekosea, natamani sasa nimpe tena Yesu maisha yangu kwa mara nyingine, ili kwamba niachane na mapambo, niachane na habari za kusuka, kwa sababu nimegundua kwamba kumbe nakwenda motoni. Hizi habari ise uzipati sehemu nyingi hizi habari, sababu siri ya ufalme imechaguliwa watu wachache ndio wanaijua. Siri ya ufalme imechaguliwa watu wachache ndio wanaijua. Na ni kwa nini Mungu ana lengo lake? Hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanamwendea Yesu, Yesu alikuwa akikaa na makutano, alikuwa anasema kwa mifano, si ndio? Anafundisha kwa mifano. Lakini siku moja wanafunzi wake akamuuliza, kwa nini mwalimu, unapokuwa pamoja na mkutano unafundisha nini? Unafundisha kwa mifano. Lakini kwa nini Yesu alisema kwamba nyinyi mmejaliwa na Mungu kuzijua siri za ufalme. Nyinyi mmejaliwa na Mungu kuzijua siri za ufalme, lakini hawa wengine kwa mifano. Kwa hiyo hii siri ni wachache ambao nini? Ni wachache ambaye wanaijua, jambo wanaijua. Ndio maana na wengi wanaporomoka kwenda kuzimu, wengi. Na wewe usipobadilika, ndio njia na kusubiri hiyo. Usipobadilika ndio nini? Ndio njia ambayo inakusubiri hiyo. Na kwa nini sasa uende huko kwa kitu ambacho umekinunua wewe mwenyewe? Kwa nini uende huko kwa kitu ambacho umekinunua mwenyewe? Au umenunuliwa? Hata kama umenunuliwa, kwa nini uende kwa kitu ambacho ni kabisa kinawezekana kuacha, kana kuacha? Kwa kitabu kile cha nini? Kitabu kile cha Timotheo, no, Wakorinto wa pili 6, Wakorinto wa pili 6:14. Maandiko yamesema kwamba lakini hatulegei, lakini hatulegei. Japo kuwa utu wetu, na watu wameimba wimbo hapa. Japo kuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanyika upya nini? Unafanyika upya siku kwa siku, lakini hatulegei. Japo kuwa utu wetu wa nje. Leo ukiniangalia hivi, angalia kaka jamaa kamechoka na maisha. Kama nini? Kwa muonekano, si ndio? Nasema kwamba kale jamaa kame nini? Kamechoka na maisha kwa muonekano. Maandiko yamesema hatulegei. Japo kuwa utu wetu wa nje unaonekana umechakaa chakaa, umechakaa chakaa, umechakaa chakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanyika upya siku kwa siku, siku kwa siku. Kwa hiyo ase lazima uwe makini kwa roho yako. Kama upo, hii nafasi kwa ajili yako, na ni haki yako kabisa, ni haki yako kabisa kumpokea Yesu, kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni haki yako. Unaweza ukaja mbele hapa, unaweza kuja hapa mbele kwa sala ya toba, ili kwamba uondoe kwenye mapambo hayo ya Yezebeli. Mtu wa kwanza kujipamba alikuwa ni Yezebeli. Yezebeli alipomwona yule Yehu alipokuwa anaenda kwake, maandiko yanasema akachungulia dirishani, alipojua kwamba Yehu anakuja, akaenda kwenye kioo akaanza kujipamba, akaanza kujipamba. Kitabu cha Wafalme sijakiandaa. Kitabu cha Wafalme ningekwambia ni ngapi, lakini sijakiandaa. Lakini maandiko yanasema hivyo kwamba alipomwona Yehu anakuja, ndipo Yezebeli, ndio tunaona mapambo kwa mara ya kwanza, akaenda akapaka wanja. Akaenda nini? Akapaka wanja. Kwa sababu ya muda hatuwezi kunena makatazo ni mengi. Naweza kutolea hapa mpaka ukachoka akili yako. Lakini neno moja linafaa kumponya mtu. Neno moja tu linafaa kumsaidia mwenye busara. Najua nimesema maneno mengi sana. Nimesema maneno mengi sana. Lakini yamkini kuna pointi moja ambayo umeikamata. Kama upo unatamani kumpokea Yesu, ama kumpokea Yesu kabla ya kwenda kuomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno, nafasi ni ya kwako. Nafasi hii ni ya kwako. Leo nipo hapa, sijui kesho nitakuwa wapi. Leo niko hapa na wewe leo upo hapa, haujui kesho utakuwa wapi. Ilikuwa ni juzi tu, juzi nilikuwa natokea Madare. Ilikuwa juzi natokea Madare, maeneo sio kwa Flamingo, sio kwa Flamingo, majuzi tu. Kwa mtu ambaye alikuwa kuangalia kuonana naye. Nafika maeneo ya pale chini pale, nakuta mtu tayari amesha nini, wamemlaza chini, Wamemfunika kitenge, damu zinavuja kichwani, yani wamemfunika kitenge lakini damu, amepata ajali kwa bodaboda. Sasa alikuwa anajiuliza yule mtu alikuwa na familia yake hapo tayari. Ase maandiko ameshasema kwamba baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo ukishakufa tu unaingia kwenye hukumu, hakuna lingine. Kwa hiyo kama upo unatamani kumpokea Yesu, kumpa Yesu maisha yako, unakaribishwa. Njoo umpe Yesu maisha yako ili kwamba Yesu akuondoe kwenye hizo roho za mapambo, kwenye roho hizo za mapambo. Kiko mwingine anasema sasa, mchungaji, tumekuelewa, tumekuelewa. Sisi tushaokoka. Tumeshaokoka. Kwa mwingine anasema mchungaji, tushakuelewa, sisi tushaokoka toka mara ngapi? Lakini tumekuelewa kwamba sasa vitu vyote haya mapambo yote tutayaondoa. Hakuna haja ya kuja kupiga magoti huko. Tutaondoa. Na hivyo pia Mungu atakubariki. Na hivyo pia nini? Mungu atakubariki. Ukiyaondoa, Mungu atakubariki. Mimi wala simfungi mtu kwamba usipokuja, wewe hata hivyo Mungu, ukiacha tu Mungu anaona nani? Anaona moyo wako, atakubariki. Lakini kama unasikia mzigo, maana mtu mwingine anaanza kusikia mzigo, natamani kusali sala ya toba, ndio maana unakaribishwa. Lakini kama usikii mzigo, lakini unasema nimeelewa, nitaacha, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ujumbe ambao nimepewa ni huo. Ujumbe ambao nimepewa ni huo. Kwa hiyo wewe ambao umesikiliza, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.